Na mtazamaji, chini ya siku mbili zilizopita, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichungwa aliweza kumsuta seneta wa kaunti ya Busia Mheshimiwa Okiya Omtata kwa madai ya kutatiza miradi muhimu ya serikali yake Ruto ya Kenya Kwanza kwa kukwamisha kupitia njia za haki ama mahakama. Akimsuta Okiya Omtata, Kimani Ichungwa amedokeza kuwa ni jambo lisilokubalika kwa mtu anayepokea mshahara wake kutoka kwa pesa za walipa ushuru kuzuia huduma muhimu zinazolenga Wakenya kwa kuwasilisha maombi yaliyofadhiliwa kwa maslahi yake binafsi kwa kulipwa. Nikimnukuu, alisema inahusu sana na haikubaliki kwa mtu aliyeajiriwa katika nafasi inayofadhiliwa na walipa kodi kutafuta amri za mahakama dhidi ya miradi muhimu ya serikali. Ichungwa alisema mapema wiki hii akiweza kumshambulia Okiya Omtata. Nikinukuu pia alisema vitendo kama hivyo vinazuia maendeleo na maendeleo ambayo yanaweza kunufaisha jamii pana na wananchi kwa ujumla. Aliweza kuongezea. Hata hivyo, akijibu matamshi ya Kimani Ichungwa siku ya leo, Mheshimiwa Okiya Omtata aliweza kumjibu akisema ya kuwa ama alimkumbusha tena Mheshimiwa Kimani Ichungwa kwamba bado ataendelea kupigania maslahi ya wananchi kupitia njia za haki ama kupitia mahakama, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kupata haki zao, kulindwa dhidi ya utawala unaofanya kazi nje ya utawala wa sheria. Nikimnukuu alisema uhuru wa kweli unahitaji utawala wa sheria na haki na mfumo wa mahakama ambapo haki za wengine hazipatikani kwa kunyimwa haki za wengine. Okiya Omtata aliweza kuchapisha kupitia jukwaa lake la X almaarufu zamani Twitter. Hata hivyo, hili ni jibu lake Okiya Omtata kwa Kimani Ichungwa, ambapo aliweza kumjibu baada ya Kimani Ichungwa kuweza kumvamia Okiya Omtata kwa kuweza kutatiza ama kusimamisha mipango ama miradi yake William Ruto. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kulingana na jibu lake Okiya Omtata? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.